Yeah, na Wise Genius.
Genius.
Binadamu huishi mara moja na bado hatuna uhakika, na upande wa pili ambapo ndio kwenye ukingo wa maisha ni ulingo wa vita inayokuhusu wewe, mfano ndoto watu wengi afu bado ni wewe mwenyewe. Jambo baya kwenye kifo ndani ya maisha ni kwamba toka kimeanza hakuna kilichobadilika. Pia jambo zuri kwenye maisha ya aliye hai ni kuijua kweli, hakuna kitachosalimika. Maisha yatupendi wengi, ila kifo ndo kinatupenda wote, japo sisi hatukipendi. Raia ni mfano wa moto wa mwindaji, uwashwa na kuzima pale tuatapo imaliza kazi. Maisha na kifo ndio mabesti wa uhakika, na kibaya zaidi hakuna wa kuvitenganisha. Ni bora mateso kuliko kufa, ndio kauli mbiu ya wajinga wengi waliomo kwenye haya maisha. Tunayaishi na bado hatuyafaidi, mpaka tunakufa tukiwa tunazipenda shilingi zinatupeleka puta, tunalazimika hadi kujihami kwenye masuala ya mwisho kuja kujuta. Ukiniombea mabaya mwana, usisahau kuniombea kwa Bwana niwe mkamilifu kama wewe. Sawa, ishi ukifahamu kuishi sio lazima, kama kifo ndio kitu ambacho duniani hakikatiwi bima. Maisha mazuri ni mazuri kwa mbumbumbu asiyefahamu tajiri ndo mwenye siri ya maisha magumu. Kifo kipo ila hakuna aliye serious na kifo chake, napo ndipo utagundua mjinga kuelewa ni ngumu. Usijibane sana bro, utayafikia mazishi. Kuishi kuna isha, lakini kula ndio akuishi. Wabishi na wabishi walishindwa kubisha, kufa ni mapumziko. Kaa kwenye maandishi alama ya nukta, kisha yanaendelea maisha mengine yasiyo ya wazi kwa tulivyoaminishwa na kizazi na kizazi, yani mpaka wasomi kuelewa ni kazi. Maisha na kifo ni kama askari na jambazi. Wengi tunaishi kwa mfumo uliofumwa kabla ya sisi kuwepo, na hatuna budi ya kufuata ukweli uliofichwa ndani ya maisha yasina kifo. Ni lazima kwa aliye na uhai chini ya anga. Wengi tunaishi kwa mfumo uliofumwa kabla ya sisi kuwepo, na hatuna budi ya kufuata ukweli uliofichwa ndani ya maisha yasina kifo. Ni lazima kwa aliye na uhai chini ya anga. Utawachukia wengi usipojua wayaendeshi maisha yako. Kumchukia Mwenyezi sio njia ya kusalimika kwako. Kama utakuwa na imani ya uhalisia wa kuumbwa kwa udongo, basi usiogope na ukubali kuwa ndo ukoo wako. Maisha ni maisha, ila maisha baada ya kufa ndio kisanga kwa maskini na tajiri anayezipenda pesa bado ni kimbembe kwa waoga wa kitu ambacho ni lazima kuwafikia kabla hawaja yaseti mambo. Bado ni magumu kwa mpigaji na pigwae, kwa kuwa pesa haina mwisho wa umiliki, ila mipango daily huongezeka na akili utanuka bila mwisho. Siku ya kufa kwako ndo utakuwa umefunga bao. Kuzaliwa na kufa ndio kitu simple, maisha magumu ukilinganisha na ahadi ya kifo. Ndio ugonjwa sio na dawa toka zama mpaka sasa, alafu kipo kwa ajili ya vilivyo hai. Elewa mzawa, kaujasoma ni lazima utaishi kwa nguvu na mwili, huku kisubiri siku kufa kwako, na ndio siri sio tamani kuifahamu tokea nizaliwe. Mfumo wa maisha na kifo ndo wa kikatili zaidi ya nyie. Ikiwa ningeweza kufa sasa na hisi ningekuwa na furaha zaidi ya aliye hai, maana nitakuwa nimekwenda mala wanapopawaza wengi, sio angaza. Ni maisha ya baada ya kudanja. Nani mwenye stashahada ya maisha kuishi milele? Anyoshe kidole popote alipo, wapite mbele. Ni nyomi wanapenda kuishi miaka mingi, lakini bado miongoni mwao hakuna anayependa uzee. Amini, ni heri uzee kulikoni uzembe, na usiombe vyote vikukute kwa pamoja. Ni kimbembe kwa masoja gani wa kuishinda vita ya maisha ikiwa bado ni fumbo la majibu sio na uhakika. Ni hakika sikuchagua kuzaliwa, sa kwa nini nichague namna kuishi ikiwa mfumo ulishaandaliwa? Lia kwa kupoteza, sio kwa kujutia kufiwa. Ni lazima kwa wanaobaki pale mtu anapozima. Huwa nasikiliza watu wanaponipa ushauri, ila sisikilizi mtu nkiamua kufanya yangu. Kizuri kizuri changu, mabaya yangu yateme, ukini mind poa, ila wewe una yako mimi na yangu. Wengi tunaishi kwa mfumo uliofumwa kabla ya sisi kuwepo, na hatuna budi ya kufuata ukweli uliofichwa ndani ya maisha yasina kifo. Ni lazima kwa aliye na uhai chini ya anga. Wengi tunaishi kwa mfumo uliofumwa kabla ya sisi kuwepo, na hatuna budi ya kufuata ukweli uliofichwa ndani ya maisha yasina kifo. Ni lazima kwa aliye na uhai chini ya anga.